Nimesema nionane na nyie ili niweze kuwaelewesha kwa sababu madereva pia mmekuwa hamna uelewa na masuala mazima ya moto. Sisi Jeshi la Zimamoto tunafanya ukaguzi, sio ukaguzi wa jengo tu, pia tunakagua mpaka magari. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo sasa wewe kama dereva ni jukumu lako sasa kuhakikisha kwamba je, gari langu limekaguliwa na zimamoto? Tunakagua mambo mengi. Tunakagua gari ndani, tunakagua gari nje, yaani maana tunakagua mfumo wa mafuta wa gari, tunakagua pia na mfumo wa umeme wa gari. Kwa hiyo ni jukumu lako sasa wewe kupeleka gari zimamoto ili uweze kukaguliwa gari lako. Tuko sawa sawa?
Sawa sawa.
Mlikuwa mnajua au mlikuwa mjui?
Mwanzoni nakumbuka kwamba ilikuwa polisi ndio anakagua ndio nani masuala ya moto na pamoja na nani na fire extinguisher mwanzoni.
Sasa sisi hapa tunakagua, sijui kama maana tunakagua mfumo wa umeme wa gari.
Ile tulikuwa hatujui.
Kwamba mfumo wa umeme unatakiwa uweje?
Yeah.
Tunatakiwa tukague gari. Na maana gari kwa mfano kama gari lako linatakiwa liwe covered juu. Umeshanielewa? Bonnet inakuwa iwe covered. Betri zinatakiwa ziwe covered. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunakagua. Kwa hiyo lazima ulete gari sisi tukague, tukupe ushauri wa kitaalamu. Umeshanielewa? Kwa sababu vitu kama hivyo vinapelekea kutokea kwa moto bila wewe mwenyewe kujua. Lakini mbali na hivyo, pia vile vile utakuwa na fire extinguisher. Watu wanaendesha sababu wasema hili si la serikali, hamna haja ya kuwa na fire extinguisher. Lakini lazima uwe pia na fire extinguisher. Kwa sababu moto umegawanyika. Kuna madaraja manne ya moto. Tusikilizane hapo. Yaani hapo sema kunisikiliza, yaani ni hapo. Sababu nyinyi madereva. Moto kuna class A types of fire. Madaraja manne ya moto. Class A types of fire ni moto unaotokana na mimea. Yaani kile kinachowaka kile asili yake ni mimea. Kwa mfano, leo gari limewaka, si ndio? Ikatokea zile siti sasa zile zinaungua. Zile siti zimetengenezwa na nini? Ukiangalia kuna godoro, unaona kuna plastiki sio na nini, na maana ile ni class A types of fire. Ndio inaowaka pale. Sawa? Lakini pia vile vile kuna class B types of fire, moto wa daraja la B ambao ni moto wa vimiminika. Kile kinachowaka asili yake ni kimiminika. Kwa mfano petroli, diesel, umeshanielewa? Mafuta taa, spirit, ile tunaita ni class B types of fire. Class C types of fire ni moto unaotokana na gesi. Kile kinachowaka kile asili yake ni gesi. Mfano biogesi, kuna methane, butane, zile ni class C types of fire. Alafu kuna class D types of fire, ni moto unaotokana na madini. Moto wa madini, flammable mineral au flammable metal. Kile kinachoungua asili yake ni madini. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo sasa wewe unaweza ukaona labda gari limetokea limewaka moto. Sawa? Wewe ukahisi tu kwamba ile njia yako ile ya haraka haraka labda nichukue maji nizime. Ukashangaa gari linaendelea kuwaka au moto unaongezeka zaidi. Kwa sababu kila moto una kizimia moto chake. Kwa hiyo mzimaji moto mzuri lazima anatumia kizimia moto sahihi kulingana na aina ya moto. Kwa hiyo sasa vizimia moto vimegawanyika. Naenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Vizimia moto vimegawanyika. Kizimia moto cha kwanza ni maji. Umeshanielewa? Unaweza ukatumia maji kuzima moto. Sasa maji yanazima moto, lakini sio mioto yote utazima na maji. Umeshanielewa? Lakini maji hayo pia vile vile wameweza kuweka katika hebu leta fire extinguisher moja pale. Katika hapo mara moja. Achia. So umeona? Umeona naosema cylinder ni chupa maalum kama hii. Umeshanielewa? Kwa hiyo hizi hapa zina size. Umeelewa kuna size. Umeona hii hapa ni kilo 9 hii. Sawa? Lakini nyewe za kwenye magari inatoka kilo 1 mpaka kilo 2. Hizi gari zenu hizi mnazoendesha hizi. Lakini zikishatokea zikawa hizi gari kubwa, kwa mfano Fuso, na maana anatakiwa na kilo, anaweka kilo 4. Umeshanielewa? Kwenda juu ya magari ya mkoani anatakiwa na kilo 6 mpaka kama hii hapa. Haya makubwa anatakiwa na vifaa kama hivi. Sasa tunaendelea. Sasa aina ya vizimia moto. Niliwaambia kuna maji, alafu nikamwambia kuna povu. Povu linakuwa kwenye chupa kama hii kwa ajili ya kuzimia moto, na yenyewe inazima moto wake.
Umeshanielewa? Lakini pia kizimia moto kingine ni kizimia moto cha CO2, carbon dioxide. Umeshanielewa? Unakuta ni hewa chafu, sio hewa ya sumu, hewa chafu. Umeshanielewa? Na yenyewe inazima moto wake. Lakini pia kizimia moto kingine tunaita ni dry chemical powder. Poda kavu yenye kemikali ambayo yenyewe inakuwa ni chupa kama hii. Umeshanielewa? Na yenyewe inazima moto wake. Sio, tunaelewana? Kwa hiyo ili kujua sasa kizimia moto ni cha maji, vizima moto vya maji, color code ya maji ni nyekundu, red. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo color code ya maji ni red.